Sasa cha kukusaidia, umesikia Paula? Cha kukusaidia nitakupeleka kwa rafiki yangu Ana, utakuwa unakaa kule ili uepukane na hizi maugomvi ugomvi na mjomba wako, sawa? Utakaa kule na mipango yote ya shule itafanyika kule, sawa? Ila kuwa makini, usijeenda kumfanyia vile vituko Ana huko unakokwenda, utashindwa pa kukaa, sawa? Utarudi kijijini kwa bibi yako ukaanze kulima, maana naona ndo kazi inayokuita saizi. Sawa anti, mimi nimekuelewa. Hata huko kama umeniambia niende, mimi nitaenda tu, ili mradi tu nipate kusoma na kuweza kutimiza ndoto zangu. Oh, shoga yangu, karibu sana. Nilikukumbuka kweli. Naona ndo umeniletea mtoto wangu jamani. Yaani angalau nyumba yangu itachangamka, maana iko kimya sana. Na nitapata mtu kuongea naye umbea. Kingine wala usihofu. Nitampa mahitaji yake kama wewe utakuwa umekwama shoga yangu. Tunajua tena sisi ni ndugu, sio marafiki tena. Nafurahi kusikia hivyo Ana. Kama nilivyokuambia hali halisi. Huyu mtoto mwangalie sana, asije akawa anabeba mashemeji zangu huku, maana kashanitia wasiwasi na katabia kake haka. Ondoa wasiwasi bwana. Kuwa na amani, sikashafika kwangu. Kubwa la maadui. Nitajua jinsi ya kudili naye. Wewe ondoa shaka kabisa. Haya mama, mimi nakwenda. Ngoja nikaendelea kuipepelea ndoa yangu, sije ikawa inaingia mchanga bure. Haya bwana, safari njema, tutaongea baadaye. Jisikie uko nyumbani. Sawa? Kuwa huru kwa kila kitu. Mimi nitakuwa mamako mlezi. Kila kitu utapata, ondoa shaka kabisa. Asante dada Ana, unaonekana una utu kweli. Mungu atakubariki kwa wema wako. Mimi nashukuru tu hata kwa kunipokea hivi. Naiona njia iko inafunguka. Usijali, ondoa shaka kabisa. Kwani kule nyumbani kulitokea nini? Acha tu dada Ana, ni story ndefu. Ila kifupi, mjomba alikuwa anataka kunibaka. Analazimisha mapenzi wakati mimi ni mtoto mdogo kabisa. Ndo nikaenda kumwambia anti, anti naye hakunielewa kabisa. Akaniona kama mimi ndo nimefanya makusudi vile. Lakini nashukuru Mungu kanielewa kidogo. Kanitoa mbali na pale, nimekuja hapa. Na imani nitaishi kwa amani kidogo. Pole sana Paula, ila kuna kitu nitakushauri. Kitakuwa kizuri kabisa na kitaweza kukusaidia wewe kwa ajili ya masomo yako. Si unajua mjini akili mwanangu. Ukikaa kizembe hutapata kitu. Ni ushauri gani hiyo dada Ana? Mimi niko kukusikiliza. Ni hivi, mjomba wako anajua kama uko huku. Cha kukusaidia ameniambia kwamba kwa sasa hivi uko mbali. Fikiria vizuri juu ya mustakabali wa kuhusu masomo yako. Ukimkubalia atakusomesha na kila kitu utapata. Fikiria vizuri mdogo wangu, fursa hiyo. He, dada Ana, na wewe ndio wale wale kumbe. Jamani, kama mmeshindwa kunitunza mnirudishe kijijini. Sikufukuzwa kule mimi. Mnataka nifanye nini ili mnione kama sistahili hayo yote mnayoniambia? Mimi sipendezwi na haya maisha jamani. Siwezi, nimechoka. Sasa unampayukia nani? He, we vipi? Mimi nimekuletea tu habari. Kama hutaki utajijua mwenyewe. Utakaa kupika ugali nyumbani mpaka siku za mikono zikuote. Tena nikwambie, mimi kaniambia kama ukikubali, kesho utaanza shule. Amini mdogo wangu. Maisha haya siku hizi bila sapota hamna kitu. Utaisha kupauka tu. Kubali hii zali la mentali, shauri yako. Fanya chochote kutimiza malengo yako. Wazungu wanasema no matter what. Mambo lazima yawe kama unavyotaka. Sasa wewe zubaa uchakae Dar es Salaam hii. Oho. Maskini mimi. Nitafanyaje sasa dada Ana? Cha kufanya hapa ni kukubali tu. Hamna namna nyingine. Sawa dada, mimi nimekubali. Mwambie tu kwamba nimekubali. Sasa je, Kama nakuona utakuwa unang'aa kama mzungu. Haha. Mjini mipango mdogo wangu. Hayo ndo mambo sasa. Sijafanya hivi kwa kupenda dada Ana. Mimi nimefanya hivi tu kwa sababu nahitaji kutimiza ndoto zangu. Mungu atanisaidia tu huko mbele. Najua sifanyi hivi kwa makusudi kabisa. Ah, usiwaze sana. Mambo kama tumeshapanga, tumeshapanga. Kila kitu kitaenda kwenye mstari. Sawa? Acha na hayo majuto kwamba si utajuta, si na nani na nini. Ah. Yote kila kitu ni mipango hapa mjini. Utasoma, utavaa mtoto. Utakuwa na kila kitu cha gharama. He? Yaani kwanza kunipotezea hela mimi, hujui kama niliahidiwa hela. Wewe vipi wewe?